Habari, kwa jina naitwa Saifu Mziray, ni mtangazaji kutoka Mega7 TV. Siku ya leo tumekuja kumtembelea producer maarufu hapa nchini anafahamika kama Bonga. Ana kazi nyingi ambazo amezifanya na pia una mengi ya kufahamu historia yake fupi kutokana na yeye. Mambo vipi brother?
Kama kaa unyama.
Mzima kabisa. Nimefurahi kukutana na wewe hapa.
Unyama sana.
Sawa sawa, Bonga, mimi nimetoka huko bana, tuna mengi ya kushare mawili matatu na wewe. Na Bonga, safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Safari yangu ya muziki bwana imeanzia Tanga. Imeanzia Tanga ndio nilipoanza kufanya muziki cause nilipotoka kwenye masomo tu ikabidi nianze kujichanganya kwenye mishemishe za muziki na mishemishe nyingine mtaani na mishemishe za muziki hapa na pale. Mungu Sasumani nikajifunza production chini ya producer Kona. Pia nikawa ni mwanafunzi mzuri kwa muda mchache, nikawa nimeprove kila kitu kama producer, na pia kwa sababu nilikuwa naimba since day one, kwa sababu nilikuwa nimeenda studio kama artist. Baada hapo nikakukaa hasa za studio hapa na pale, nikajifunza production, nikawa producer. Kwa safari yangu ya muziki ndio ikaanzia hapo, kujuana na watu hapa na pale, kufanya kazi na wasanii wakubwa wadogo wa kule mkoani, hadi nikapata wazo la kusema ngoja niende zangu Dar es Salaam sasa kutafuta maisha huko. Ndio nikaja Bongo.
Sasa Bonga, tunaona umefanya kazi na wasanii maarufu tukiwemo Harmonize, pia kipindi ambapo yupo Wasafi na pia atapotoka Wasafi kwenda kwenye Konde Gang, na pia ukafanya naye kazi, lakini tukaona kwamba umeweza kushift kutoka Konde Gang sasa hivi uko mwenyewe individual. Hii ilikuwaje kwaje mpaka sasa hivi, au umeamua mwenyewe sababu nini mpaka sasa hivi unafanya production au produce, unakuwa producer wa nyimbo mwenyewe unajimanage mwenyewe?
Unajua kila siku unapokuwa unafanya kazi na mtu wago unakuwa na goals. Sababu mimi na imani kila mtu aliyoajiriwa anatamani siku moja naye ajiri mtu. Kwa ndio hizo ndoto za kila mmoja. Kwa hiyo nilikuwa nafanya na kazi kama bro na amesupport kwenye vitu vingi, na pia ni mmoja wa watu ambao wamemnyanyua Bonga kwa namna moja au nyingine mpaka amejulikana na watu wengi. Lakini pia tukaja kurudi katika maisha, utengenezaji wa maisha, kila mtu anajua jinsi anatengeneza maisha yake vipi. Na maana katika upatikanaji wa riziki, kila mtu anapata wake wa riziki. Kwa hiyo mimi na kwa kidogo upatikanaji wetu wa riziki ni tofauti, sababu yeye anapata labda kwa kiasi chake, hajajua kinamtosha, lakini kugawana labda na mimi ikawa ni changamoto, na mimi nikaona okay. Sababu na mimi pia ni mtu ambaye naweza nikapambana nikatafuta riziki zangu, na maana nikasema nika move, nikaamua kufungua studio yangu na kufanya maisha yangu mengine, kuendelea na kusukuma gurudumu langu la muziki, si unajua?
Okay, sababu kwamba ilikuwa ni swala zima la malipo, si ndio?
Yeah, unajua siku zote kwenye maisha lazima ukiwa unafanya kazi upate pesa. Yeah, that's it bro.
Okay brother. Tukiachana na hivyo labda Bonga, kitu gani ambacho wewe binafsi watu wanakiappreciate lakini wewe binafsi una au kifurahia au ukienjoy kabisa, ila unaona kwamba washikaji nini wanakuwa wanakipenda sana lakini kwako wewe kipo nje ya matamanio yako?
Yaani unajua watu wengi wanatamani kuona Dana Bonga anaendelea kuproduce sana mara kwa mara, na mimi nikiniambia bana mimi natamani kufanyaga. Mimi unajua sasa hivi ni sound engineer, kwamba naweza mimi sasa hivi natamani kutengeneza sound afu na mimi niimbe, yani niwe composer muziki mwenyewe. Kwa sababu nina goals zangu kichwani ambazo nilikuwa naziwaza toka before naanza muziki. Kwa watu wengi wanatamani wamuone Bonga kila siku anaendelea kuproduce na bana Harmonize na fulani na fulani hivyo. Alafu kwa upande wangu mimi hainipi maslahi. Kwa hiyo inakuwa kwangu hainikai sawa. Ingekuwa inanipa maslahi nikiproduce na wasanii, nikiwaproduce wananifanyia hivi tunaishi, ningekuwa nasema okay poa, lakini nilishafanya hivyo kipindi hicho na Aso ilikuwa ndo bahati yao. Kwa sasa hivi siwezi nikasema nafanya tena na msanii yote kwamba namfuata tufanye project. Anataka tufanye project, tunakaa mezani, mipango inaenda sawa. Yeah.
Okay, mwaka jana Bonga tuliona kwamba uliweza kuanzisha niseme kama tamasha inaitwa Bonga Home Come Festival ambayo uliweza kuwashirikisha wasanii wengi kina Dulla Makabila, tuliona kina Montessori Central Zone, tuliona kina Gigman na wengineo, kina Platform. Yeah, lakini kwamba ile tunasema hii kitu ambacho umekianzisha hatukuweza kukiona mwendelezo wake, lakini yani matokeo yake hatukuweza kuyaona, ni kwamba wasanii kuperform na pia na shughuli kama zile pale kama Bonga sasa amerejea ndani ya Tanga, ile tukio hatukuweza kuliona. Hii ilisababishwa na nini au sababu ipi ambayo imesababishwa kwamba ile Bonga Come Home Festival isiwepo?
On festival ni kwamba tu mwaka huu bado haijafanyika, lakini matukio watu waliobahatika kuyaona wameyaona, kwa sababu ni matukio ambayo yalikaa, kwa sababu ni show tulifanya lakini haikuwa imeenda poa sana hivyo, but matukio yalionekana. Sio kama mna matukio ambayo hayajaonekana, kila kitu kiko wazi. Yeah.
Okay, kwa upande wako labda tangu umeweza kufanya kazi za kuwa producer wa music hapa, Mziki gani ambao wewe binafsi upendi kuweza kuandaa lakini unaona maproducer wengine wanakuwa wanaupenda zaidi katika namna fulani ya hiyo miondoko?
Ukiwa producer afu ukiwa ni sound master kama mimi, huwezi kusema unachagua muziki. Unabidi ufanye muziki wote kutokana na soko linavyoenda. Ili ukae kwenye chart lazima uwe unafanya muziki wote. Kwa mimi nafanya muziki wote, kwa hiyo mimi inawezekana na miongoni ya watu hawa wanaopiga muziki wote.
Okay, hivi kuna uhusiano gani kati ya Bonga na Kusa? Naona katika nyimbo nyingi umeweza kufanya na Kusa.
Kusa ni family, ni wasanii kama wengine. Kama walikuwa wanafanya kazi na kina Konde Boy, kina nani. Kusa ni family, tumetoka naye since day one, so tunajuana, ndio maana tumefanya naye kazi pia.
Okay, kuna ugumu upi katika hustle zako za maisha ambazo umeweza kuzipitia ambazo binafsi unasema siwezi nikazisahau?
Mimi maisha yangu ni story bro, kwa sababu maisha yangu toka naanza kutoka, sikutoka kwenye familia kwamba ya kitajiri. Yaani kwamba nimetoka tayari na aso. Kwa hiyo nikisema kuhadisia tumalizi leo. Ni story ndefu.
Okay, kuna story gani ambayo binafsi uliweza kupitia moja ambayo unasema dai see bwana, katika hustle zangu za producer hichi kitu siwezi nikakisahau?
Katika aso zangu za producer nashukuru Mungu sijawahi kukutana na aso yoyote. Kwa sababu nilikopo Mungu amenibariki talent nzuri, kwa nilikuwa kila napoenda nikiperform watu wanaelewa ninachokifanya, na ndio maana mpaka ikawa nikafika nikawa Bonga. Lakini katika hustle za kimaisha za kawaida before kuwa producer nimehustle sana pia. Yeah.
Okay, tukiachana na hivyo nataka nifahamu Bonga mpaka anakuwa chini ya Harmonize pale WCB. Hii deal ilikuwaje au kulikuwa kuna interview umeweza kufanya au kwamba kuna mtu ambaye alikuwa kama vile tunasema dalali wako au referee mpaka ameweza kuconnect pale?
Yeah, kuna watu kama wawili watatu ambao walichezesha huo. Kwa sababu kuna producer anaitwa Machimo na kuna producer anaitwa Awesome, hakuwa ni producer anaitwa Mitego ndio alikuwepo. Yuko na kina Konde Boy na Rich Mavoko. So walinipigia na Machimo wakaniambia njoo studio hapo kuna Konde Boy wanataka producer. Kwa nikafika pale nilikuta na producer. But si unajua tena nikafika pale ni kufanya huku na huku kusikiza sound zangu akanielewa, ndio maana nikaanza kufanya nao kazi kuanzia hapo. Yeah.
Okay, sawa. Bonga, kama sasa hivi umeweza kusimama wewe kama wewe binafsi, kitu gani ambacho unaona kwamba ni kina ugumu wewe kama wewe kuwa so chini ya management kama kubwa kama hii, kama vile Konde Gang management kubwa ambayo imeweza kuendelea, ukaja kusema kwamba mimi kama sasa hivi nasimama binafsi?
Unajua kila kitu kiamua ukifanya kinaga ugumu. Siku zote unajua shamba swala hili nafanya waga linaga ugumu. Kusimama mwenyewe sio rahisi. Na ndio maana mimi pia sijasimama mwenyewe. Hapo unapoona siko mwenyewe kwamba kwa sababu nimeamua kusimama peke yangu. Najisimamia mwenyewe, lakini pia nina timu yangu ambayo nimeitengeneza, tunafanya nao kazi ili kufikisha muziki wangu kule. Na ndio maana pia nimekaa muda mrefu chini nikisuka timu yangu na nikipanga mipango yangu, ili sababu yawezekana mwanzo tulitoa ngoma nyingi tukafanya vitu vingi, lakini kwa sikuwa na strong team, ndio maana tulikaa tukayumba yumba. Kwa hiyo maana kwa hii season 2 tunapokuja lazima nije na timu ambayo tuko strong na tumejipanga vizuri. Kwa hiyo na imani mambo mazuri yanakuja tu, kila kitu kiko sawa.
Okay, sawa Bonga, tunaona kwamba kuna hii tabia ya wanaume wengi ambao wapo mjini hapa wanakuwa wanalelewa na wanawake. Kwa upande wako hii unalichukuliaje?
Wana
Wanakuwa kama vile wanawake wanakuwa ni kama vile walezi wao. Ya kwa wewe hii kitu imekaje?
mimi sijawahi kulelewa bro. Sijawahi kulelewa. Najitafutia mwenyewe bro. Au ushasikiaga skendo yote hiyo?
Hapana, nikasema ngoja kwanza, unaona wa producer wengi kama mastar wengi kwamba hicho kitu ni kama vile ndio trending issue yako.
Hamna, sijawahi kulelewa tu. Yaani kama ni manzi yangu tunapendana, tunasaidiana, sio tunaleleana.
Sasa tutarajie kitu gani kwa mwaka huu Bonga ambacho kikubwa unaweza kukifanya?
Na vitu vingi vikubwa sana ikiwemo kama unavyoona sasa hivi na msanii wangu pia ambaye namsimamia mwenyewe kutoka kwenye chini ya ofisi yangu studio zetu za Big Sound na Kambi Empire, anaitwa Adili Tozi. Pia nina wasanii wa kike kama wale watatu ambao pia nataraji kuwatambulisha hivi soon pia. Mimi mwenyewe pia nina ngoma ambazo tayari nishazifanya video kali ambazo nina collab kubwa na wasanii pia ambao nimefanya nao hapa nchini kama kina Mario, kina Masauti Kenya, wasanii wengi tu ambao nimefanya fanya nao pia ambao tunataka kuzitoa soon. Kwa hiyo mambo mazuri hapo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo naweza nikavifanya soon.
Okay, bwana mimi nashukuru kwa machache ambayo tumeweza kuongea na Bonga siku ya leo. Mimi naamini kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kufly kidogo vitu hivi story mbili tatu ambazo ulikuwa uzifahamu kutokana na Bonga. Nipende kushukuru sana. Tukutane wakati mwingine. Asanteni sana. Nyuma ya kamera tuna Bwakila Noga na pia tuna Raches OG na pia tusimsahau Sporaches ambaye pia ni promoter wetu wa Mega7 TV. Asanteni sana.